Katika mkoa wetu kumejitokeza tukio la kujinyonga. Ni kwamba tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 1 za asubuhi huko katika kijiji cha Ngayaki ambacho kiko kata ya Leshata wilaya ya Gairo katika mkoa wa Morogoro, binti mwenye umri wa miaka 14 aitwaye Rahel Yohana alikutwa porini akiwa amekufa kwa kujinyonga kwa kutumia kipande cha kanga aliyoifunga kwenye tawi la mti huko porini. Lakini binti huyo awali alikuwa amekorofishana na wazazi wake, ambapo tarehe 14, siku moja kabla ya kukutwa na umauti, alikuwa amegombezwa na mamake mzazi kwa kosa la kurudi nyumbani mara kwa mara usiku akiwa amechelewa, kitendo ambacho kilimsababisha mamake mzazi kumgombeza na hivyo binti akawa ametoweka nyumbani hadi alipokutwa vichakani akiwa amejinyonga. Lakini binti huyu ambaye ana umri wa miaka 14 ni kati ya wanafunzi ambao wamefanya mtihani wiki iliyopita, mtihani wa kumaliza darasa la 7. Alikuwa akisoma katika shule ya msingi ya Njungwa ambayo iko wilayani Gairo. Mwili wake ulifanyiwa uchunguzi na madaktari na tayari umekwishachukuliwa kwa ajili ya kufanyiwa mazishi. Kupitia tukio hilo, nitoe wito pia kwa watu ambao wanafikiri shortcut ya maisha, shortcut ya changamoto mbalimbali wanazokutana nazo katika maisha ni kuamua kujinyonga. Hiyo sio shortcut. Bado wana wajibu kama umekutana na jambo linalokuletea msongo wa mawazo kushirikisha watu wengine na wataalamu wa mambo ya saikolojia ili kuweza kufanya ushauri nasihi.